It's me official Rose B na hii ni channel ya Bio Media kunako simu ya kwako, tayari kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo tunazo hii leo. E bana, Mange ametoboa siri, kumbe mimba ya Lulu bwana imemtoa machozi mwanadada Wema. Alafu Mange akamwambia huna kizazi utakufa mgumba tu. Picha ndo linaanza kwanza. Moja kati ya story ambayo imekuwa gumzo mitandaoni ni kuhusiana na mimba ya mwigizaji Elizabeth Michael aka Lulu, mke wa Majizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Lulu aliweza kuposti picha za ujauzito wake mwingine na mumewe Majizo. So Lulu ameonekana akimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumuongeza tena mtoto mwingine, jambo ambalo wapo wanawake wengi hapa nchini wamekuwa wakilitesekea sana kupata mtoto. Kwa hiyo Lulu ameweza kupata wasaa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wako mashabiki ambao kiukweli hawakupendezwa kabisa na kitendo cha Lulu na wanawake wengine maarufu kuwa wanaposti mimba zao mitandaoni. Madai ya mashabiki ni kwamba mtu kuposti mimba mitandaoni hana utofauti na anayeposti hela, maana unakuta mtu anaposti mimba huku anajua kuwa kuna wanawake wengine hawana mtoto na wanatamani sana kuwa na mtoto, lakini pia Mwenyezi Mungu hajawajalia. Kwa hiyo inakuwa kama maumivu makubwa sana kwao, kwa maana wao wanaomba wananyimwa, lakini wengine wanapata. So Lulu kile ambacho alikifanya wengine waliona si kitu kizuri. Tabia za kuposti mimba mitandaoni waache, ni kauli za mashabiki mtazamaji ilikuwa. So baada ya Lulu kuposti mimba yake bwana, niwakumbushe tu kwamba Lulu alishawahi kufanya pia movie baadhi pamoja na mwanadada Wema ambaye mashabiki wengi sana wamekuwa wakimtazama Wema kwa jicho la huruma, maana wenzie karibia wote ambao walikuwa wanaigiza nao wana watoto kasoro yeye tu. So baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni juu ya mimba ya mwigizaji Elizabeth Michael aka Bidada Lulu, dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kutia neno hapo kuhusiana na hilo ambalo limeweza kujiri. Ameweza kutia neno kama ambavyo tunafahamu dada yetu wa taifa huwa anaga jambo dogo. So akaweza kutia neno na kutoboa siri kupitia Mange Kimambi hapo kwamba hii mimba ya Lulu imemtoa machozi mwanadada Wema Sepetu. Kupitia Mange Kimambi hapo ameweza kuandika hivi: kama namuona shoga yangu anavyoumia na kutokwa machozi ya ndani ya moyo wake mara tu baada ya mwenzie karibu wote ambao waliigiza nao kubeba mimba, yeye mpaka sasa yupo tu bize na vitoto vidogo, mara kuvaa vinguo vya uchi na mambo kama hayo. Kiukweli inauma sana. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuona mwanamke mwenzie ana mtoto yeye hana. So kiukweli tuendelee tu kumuombea, lakini anatia huruma shoga yangu, ila angenisikiliza haya yote yasingetokea. Mara kadhaa nilikuwa nikimshauri kuhusu kutoa mimba, ila ndo hivyo alikuwa hasikii. So sasa hivi haisaidii, maana ndo imeshatokea hivyo. Hata tuseme nini haitamfanya yeye kubeba ujauzito, lakini angekaa chini ajitafakari, umri unaenda, hana mtoto zaidi ya huyo bwana wake na huyo mbwa wake Manu. Jana tu mamake amekuwa akilalamika kuhusu Whozu, hamtaki Whozu, ila yeye kutwa kumlilia huyo Whozu. Baada ya muda huo angeutumia kutafakari namna gani anaweza kupata mtoto kama wenzie, ila ili liwe funzo kwa wanawake wengine wote ambao wanapenda kuendekeza starehe kuliko kuwa na watoto, mwisho wao ndo kama hivi. Asipokuwa makini Wema atakufa mgumba. Maneno machungu, lakini pia maneno magumu. Lakini ameweza kuyazungumza dada wa taifa all the way from Marekani. Hapa tuko tunamzungumzia bidada Mange Kimambi kuhusiana na sakata ambalo linaendelea. Kumbe bwana bidada Elizabeth Michael aka bidada Lulu kuposti ujauzito wake ambao zilikuwa ni picha zimepostiwa juzi kwenye jukwaa lake la Instagram kuonyesha namna ambavyo amefurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wema mimba imemtoa machozi kwa sababu ni mtu ambaye pia kuna tathnia ya kuigiza ama tathnia ya uigizaji wameshawahi kufanya kazi pamoja, lakini Lulu tayari ujauzito mwingine, kwa maana kwamba Mungu amemjalia na ongeza mtoto mwingine, yeye bado and umri tayari umekwenda matiti. Sasa ameweza kuzungumza dada wa taifa Mange Kimambi akiwa ni mtu ambaye amekuwa pia akimzungumzia sana mwanadada Wema kuhusiana na swala lake la kukosa ujauzito, na mara kadhaa amekuwa akisema kwamba anaweza kafa mgumba Wema asipojiangalia.
Bana, mimi sina la ziada kwa sababu alimaliza kwa kuandika hivyo bidada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo. Sasa mimi nakuja kwako moja kwa moja. Nini maoni yako juu ya hili? Unadhani Wema kweli atakufa mgumba ama ipo siku Mungu atamjalia kubeba na yeye ujauzito? Kwa sababu wakati wa Mungu tunaambiwa ni wakati sahihi kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Kwako mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Bio Media, endelea kusalia nasi, endelea kusubscribe, tutakuwa tunapitia ujumbe wako. Endelea tu kudrop comment yako chini hapo and then tutapitia nayo. Subscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Mimi ni Official Rose D na hii ni channel ya Bio Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.